بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. آية التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya kuhusiana ama kumhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwisho tulizungumzia sifa zake katika Qur'ani na ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimsifu katika Qur'ani. Leo nafikiri ndio inshallah itakuwa ya mwisho kumhusu Bwana Mtume, manake mwezi ndio waisha. Inshallah mwezi ujao tutaendelea na ile darasa ambalo tulikuwa tumezoea fiqh. Sawa inshallah. Leo katika kuanzia tutazungumzia uwajibu wa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uwajibu wa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake tushaonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemsifu. Sasa tutajaribu tukiweza inshallah tukiafikiwa tumzungumzie namna ambavyo ni wajibu kumtii, aya zinazoonyesha kuwa ni lazima sisi kama Waislamu tumtii Bwana sallam. Kisha tutazungumzia faida za kumtii yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na umuhimu wa kufuata sunna zake. Kisha mwisho tutazungumzia mahaba ya Bwana Mtume. Inshallah Mungu atujalie tuwe ni wenye kumpenda kama inavyostahili. Ama upande wa yani wajibu wa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yafahamika katika aya nyingi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula. Enyi muloamini, enyi muloamini, atii'u Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa rasulahu. Atii'u Allah wa rasulahu, na mumtii nani? Mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye aya tunafahamu kuwa lazima sisi tumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kama Waislamu lazima pia tufahamu jambo kuwa kuokoka kwetu hapa duniani na akhera hakuwezi kuja isipokuwa kwa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani hakuna mtu mwingine akija kituletea hukumu yoyote ikimkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ile hukumu ile ya huyu mtu mwingine moja kwa moja inatupeleka katika maangamivu ama kuangamia. Lakini ikiwa tutashikamana na mafunzo ama taa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi moja kwa moja sisi tutakuwa yani wenye kufuzu hapa duniani na akhera. Asema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, qul atii'u Allah wa rasulahu. Asema mwambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atii'u Allah, mtuini Mwenyezi Mungu na nani, wa rasulahu, na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulama katika aya kama hizi utaona kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje, wa atii'u Allah wa rasulahu. Kuna aya ya kwambia wa atii'u Allah wa atii'u rasula. Kisha kuna aya inakuja moja kwa moja wa atii'u rasula. Yani kuna aya ina tatu. Aya zinazokwambia atii'u Allah wa rasulahu, mtuini Mungu na nani? Na mtume wake. Kisha kuna aya inakuja wa atii'u Allah wa atii'u rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii nani? Mtume wake. Yani ile atii, ile taa imekaririwa. Sisi kama tumefahamiana hapo. Kuna ya kwanza atii'u Allah wa rasulahu, taa imekuja mara moja. Kisha bwana mtume na Mwenyezi Mungu na bwana mtume wakaekwa pamoja. Atii'u Allah wa rasulahu, mtuini Mungu na nani? Na mtume wake. Kisha ya pili atii'u Allah wa atii'u rasula, mtuini Mwenyezi Mungu kisha mumtii na nani? Mtume wake. Kwa hivyo kutii taa pale imefanya nini? Imekaririwa. Kisha ya mwisho utaona ni atii'u rasula au man ataa afwan man yuti'i rasula mfano faqad ataa Allah. Aya kama hizi. Kwa hivyo kuna aya aina tatu ambazo ile taa imekaririwa kwa bwana mtume na kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na kwa bwana mtume. Kuna aya nyingine ambayo taa haijakaririwa, ni mara moja. Kisha kuna aya ambayo hata taa haijatajwa kwa Mwenyezi Mungu bali imetajwa kwa nani? Kwa bwana mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Maulama watuambia hizi aya ambazo taa imekuja mara moja peke yake, yani atii'u Allah wa rasulahu.
Sana sana utapata hizi ni amri ambazo moja kwa moja kwenye Qur'ani zinafahamika, hazihitaji maelezo kwenye hadithi. Tumeelewa? Yani ukiona atiu Allah wa rasulahu, mara nyingi pale inahusiana na zile aya ambazo hazihitaji maelezo, inatosha yale maelezo yaliyoko katika Qur'ani, haihitaji maelezo zaidi kwenye nini? Kwenye sunna. Mfano aya zinazofungamana na imani, aya zinazofungamana na Uislamu, zile ni aya ambazo hazihitaji maelezo kwenye nini? Kwenye sunna. Lakini ukiona atiu Allah wa atiu rasula, zile zinafungamana na aya ama zinafungamana na maelezo ama hukumu ambazo zinahitaji maelezo katika sunna. Kwa mfano aqimu sala, simamisheni swala. Umeambiwa katika Qur'ani simamisheni swala, utaswali vipi? Hatujui. Tutahitaji nini? Tutahitaji maelezo kwenye hadithi, sio? Ndio maana Mwenyezi Mungu akwambia atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu kuwasimamisheni swala, kisha wa atiu rasula, na mumtii nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani fahamuni ama chukueni yale maelezo kwenye nini? Kwenye hadithi. Lakini ile ya kwanza atiu Allah wa rasulahu ni kama muaminini Mungu, haihitaji tena maelezo kwenye hadithi. Tuko pamoja? Kisha ile ya tatu ambayo ambiwa wa man yuti'i rasula, mfano zile aya ambazo taa imekuja imefungamanishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake, maula wanasema hizi ni kuhusiana na zile hukumu ambazo aslan kwenye Qur'ani hazikutajwa kabisa, ni hukumu ambazo ziko kwenye hadithi tu. Kwa hivyo tuna hukumu aina tatu. Kuna hukumu ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani wazi wazi, hazihitaji kuelezwa kwenye sunna. Zile aya zinazosema wa atiu Allah wa rasulahu zinafungamana na hizi. Kisha kuna hukumu ambazo ziko kwenye Qur'ani na zinatajwa pia kwenye nini? Kwenye sunna, zinafafanuliwa kwenye sunna. Basi hizi zinafungamana na zile aya ambazo Mwenyezi Mungu atuambia wa atiu Allah wa atiu ar-rasula, yani taa imekaririwa. Yani mtuini Mwenyezi Mungu ilo katika Qur'ani, wa atiu ar-rasula ilo katika nini? Sunna. Tumeelewa? Kisha ile ya mwisho ni kuwa inafunga, yani ile wa man yuti rasula, mfano ile aya ama zile masail ama yale masail yanafungamana na ama yako kwenye hadithi peke yake, ni kulingana na zile hukumu ama yale masail ambayo yako kwenye nini? Hadithi peke yake. Kwa hiyo ndio maana utaona aya nyingine wa atiu Allah wa atiu rasul, aya nyingine utaona wa atiu Allah wa rasulahu, aya nyingine utaona wa man yuti rasula faqad ataa Allah, wa hakadha. Tamam. Kwa hiyo miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu anatuonyesha umuhimu ama uwajibu wa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Na hii tulikuwa tumeitaja. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Yule ambaye atamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi amemtii nani? Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anasema Mwenyezi Mungu wama atakumur rasul fakhudhuhu, na kile ambacho mtume amewaletea nyinyi, amekuja nacho kwenu nyinyi, basi fanyeni nini? Fakhudhuhu, basi chukueni. Wama nahakum anhu, na kile ambacho bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewakataza, fantahu, basi fanyeni nini? Katazikeni, yani liwacheni, msifanye hayo mambo. Kuonyesha maana yake nini? Mtu hii ni akiwaambia fanyeni fanyeni, akiwaambia msifanye msifanye. Asema Mwenyezi Mungu waman yuti'i llaha war rasula, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sasa hapa ameashiria Mwenyezi Mungu jalla jalalu faida ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi huyo atakuwa ulaika ma'a alladhina, huyo ama hao, afwan, wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Yani siku ya kiyama, mtu ikiwa wewe hapa duniani umemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi siku ya kiyama utakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Ehe, ni wapi hao ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha? Sema minan nabiyina, utakuwa pamoja na manabii, wasiddiqina, na wale ambao wamefika martaba ya siddiq kama Saidina Abubakar, wale maswahaba wakubwa wakubwa, washuhada, na mashuhada, mashahidi wale ambao wamekufa kwa ajili ya Allah, wasalihina, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Na yani imekuwa ni uzuri vipi marafiki kama hao? Yani hao ndo marafiki wazuri zaidi. Subhanallah. Hii kihakika kisa cha hii aya ilikuwa yani mmoja wale maswahaba takriban akiitwa Thauban. Nafikiri sijui kama tulikitaja hapa hizi siku zilizopita, lakini huyu Thauban alikuwa ni mtu kila akiketi, yani akimtamani bwana mtume anakuja anamwangalia, anafurahi na kwenda zake. Siku moja Akakosekana, ikawa hajaja kwenye majlis ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda siku tatu nne, Bwana Mtume hamuoni sallallahu alaihi wasallam. Akatumana, Thaubana na nini? Akaja akamwambia Thaubani mgonjwa, akaenda akamzuru sallallahu alaihi wasallam. Angalia akhlaqi yake, yeye ndo kiongozi lakini anakwenda kuzuru sahaba Thauban. Akifika pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Thauban, una nini? Mbona yani mgonjwa, kuna nini? Uso wenyewe umekuwa njano njano, yani unaonyesha athari ya ugonjwa, athari ya kudhiki. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi hapa duniani hapa nilipo, kila nikikutamani naja na kuangalia. Yani mimi naketi kwangu nyumbani na watoto na mke wangu, baada ya muda nikikutamani natoka haraka haraka naja na kuangalia na furahi, nazungumza na wewe, kisha narudi zangu nyumbani. Yani kama utasema kama na chaji ile betri ya ile mapenzi yangu ya Rasulullah, kama na chaji ile betri basi. Lakini ya Rasulullah, mimi hivi karibuni nimeanza kufikiria nikasema, hali yangu itakuwaje nikishakufa? Hali yangu itakuwaje siku ya Kiyama? Ishkali iko wapi? Sikiza sahaba, hamu yake kubwa iko wapi? Asema Thaubani, ya Rasulullah, mimi nikifa, ikifika siku ya Kiyama, mimi naweza kuingia peponi ama naweza kuingia wapi? Motoni. Na ya Rasulullah, lao nitaingia motoni sitokuona kabisa. Lao nitaingia motoni sitokuona. Sasa mimi hapa duniani kila nikitakuona naja, lakini huko nikiingia motoni sitokuona. Ama hata nikiingia peponi, asema Thauban, lau hata nikiingia peponi, wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa juu na manabii na kina Saidina Musa na kina Saidina Isa na kina Saidina Ibrahim na kina Saidina Nuh. Mimi nitakuwa niko huku chini chini, daraja za chini kivovote, mimi sitakuwa kama nani? Kama pamoja na mitume, sio? Thauban anasema hivi. Sasa nilipojua hivyo ndo ya Rasulullah kwa mgonjwa. Mimi nimedhikika, nimekuwa mgonjwa kwa sababu najua ya Rasulullah siku ya kiyama mimi sitaonana na wewe. Hii ndio hali ya maswahaba. Leo wiki iliyopita tulikuwa tunajiuliza, je, tushawahi kulia kwa kumtamani Bwana Mtume? Tushawahi kumtamani kisawasawa? Yaani umtamani mpaka uje umuone usingizini. Yule mmoja shekha amwambia, yani mwanafunzi amekuja amwambia shekhe lake, shekhe, mimi bwana mpaka leo sijamuona nani? Mtume usingizini, na mimi nasoma, natafuta elimu, nataka niwe msomi, lakini mpaka leo sijamuona nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekhe akamwambia, wewe basi bado hujafanya nini? Hujamtamani, hujampenda kisawasawa. Manake ukimpenda utamuona, ukimtamani kisawasawa utamuona. Mwanafunzi akasema, sasa shekhe, nataka unifanye mpaka mimi nifanye nini? Nimtamani kisawasawa, yani nimuone kisawasawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumuona ni haki, imekuja katika hadithi nyingi tu. Basi shekhe akamwambia, basi kesho njoo, mimi nakualika kwangu uje ule chakula cha usiku, lakini kwa sharti ukija kwanza usinywe maji, hakikisha kwa kama masaa matatu manne wewe hujanywa maji, kisha uje. Haya, akaenda chakula cha usiku. Alipofika pale shekhe amemwandalia vyakula, lakini amemwandalia vyakula vote vyakula vya chumvi chumvi. Maana yake ni vyakula vya kutia nini? Kiu. Akamlisha chakula masamaki samaki yale mapapa papa. Akala yule mtoto, yani mwanafunzi. Alipomaliza sasa yasikia kiu, shekhe akamwambia, sharti bwana, leo ukilala ukitaka kumwona mtume usifanye nini? Usinywe maji. Usinywe maji. Wewe ukitaka kumwona mtume leo usinywe maji. Kesho asubuhi uje uniambie. Ah, mtoto akafurahi akasema, zare hiyo. Yaani sisi tupata taabu, tupata taabu, tupata taabu. Leo moja kwa moja nitamuona kwa ajili tu ya kuacha maji. Kanda zake akalala. Fika maskini amtamani mtume sallallahu alaihi wasallam. Kifika akalala, asubuhi akaja kaonana na shekhe. Kaja mpaka kwa shekhe. Akija sura si za furaha, yani kama ambaye hajamuona. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, vipi bwana? Umuona bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Akasema, ya Sheikh, mimi bwana nimeona mabahari tu, nimeona mabahari, nimeona aitwaje mito, river, sijui, yani matanki ya maji, nimeona maji tu usiku mzima. Sheikh akamwambia, manake wewe ulilala huku watamani nini? Maji. Ulilala na ndani ya moyo wako kweli ulikuwa una nini? Unatamani maji kisawa sawa. Basi mtamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa namna hiyo utamuona, yaqinan utamuona. Je, sisi kweli mahaba yetu ama ile kutamani kwetu kwa Bwana Mtume, je, kumefika hapa? Yani tushaketi tukasema, ya Rasulullah, wiki iliyopita tuliuliza hili hili swali. Hii wiki labda ambayo yani imepita tangu ile darasa iliyopita, je, tushai kuketi sisi tukasema, ya Rabb, Yani huyu bwana mtume sisi twampenda, lakini twamsikia tu, twasikia sifa zake huku, twamsoma huku, twasikia shekhe yule amemsifu akhlaq yake hivi, sura zake ilikuwa hivi, urefu wake ilikuwa hivi, alikuwa akiwa na rahma kwa watoto, basi tutatamani kumuona. Je, tushai kuketi tu yani kutamani hivyo eh? Manake ikiwa muumin hawezi, hajawahi kuketi kumtamani bwana mtume, kuna khalal katika imani yake, kuna mapungufu makubwa sana katika imani yake. Almuhim, tukirudi katika kisa ama sababu ya hii aya, sasa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi sasa alipoambiwa na yule sahaba vile, bwana mtume akashindwa kujibu. Bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi sasa akashindwa kujibu, manake sahaba sasa huyu amekuja na mambo makubwa. Sahaba akwambia mimi ninakuwa mgonjwa kwa ajili, si ati sasa sikuoni, si ati kwa ajili nakutamani sasa. Unajua kawaida hapa duniani mtu anaweza kuwa amempenda mtu sana mpaka akimkosa anafanya nini? Anagonjeka, sikia dhiki, sikia kero, lakini ile ni kwa sababu amemkosa, si ati anafikiria mambo ya kiyama. Lakini huyu sahaba amechupa mipaka, yani yeye sahihi umeona bwana mtume, lakini anapiga hesabu huko kiyama. Basi bwana mtume akangoja mpaka ikaletwa hii aya, akashikishiwa wahi. Hii aya yasemaje? Sasa akamwambia wale maswahaba, man yuti llaha wa rasula, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na nani na mtume wake, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, basi huyo atakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanya nini? Amewaneemesha, minan nabiyina, pamoja na nani? Na mitume. Basi wewe ukimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake utakuwa na nani? Utakuwa na mitume. Basi yule sahaba akafurahi. Yule sahaba akafurahi sana, ikawa ile homa yote ama ile dhiki yote ama ule ugonjwa wote umeondoka, kwa sababu yeye anaamini atafanya juu chini ya mtii nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake. Je, hali yetu vipi sisi katika kumtii bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sisi angalia, katika miongoni mwa mambo makubwa ambayo mwanadamu anaweza kujifungamanisha nayo akitaka kuwa sawa sawa katika mstari wa zaidi, yani mstari wa mustaqim, mstari ule sawa sawa katika kwenda kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ni amtii bwana mtume tu, mtii bwana mtume tu sallallahu alaihi wasallam, mtii tu yeye basi, usimwangalie fulani wala faltani wala wewe mtii bwana mtume tu. Huyu akuletee hili, yule akuletee lile, yule akuletee lile, wewe mtii bwana mtume basi. Angalia katika muamala, kila kitu, namna ya kuswali mtii bwana mtume, namna ya kufunga mtii bwana mtume, namna ya kununua na kuuza biashara, namna ya kufanya biashara mtii bwana mtume, namna ya kutaamal na watu wazima mtii bwana mtume, namna ya kutaamal na wasokuwa Waislamu mtii bwana mtume. Utaona yaqinan siku ya kiyama utakuwa utasimama na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndo namna yetu, hii ndo namna ya pekee mtu ambaye atahitaji atakuwa katika walo utasema walookoka siku ya kiyama. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akizungumzia taa ya bwana mtume asema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Anasema na sisi hatukutumiliza katika mitume, hatukutumiliza mtume yoyote isipokuwa afanye nini? Atuiwe. Kwa hiyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuja hapa ni kutuiwa. Jamani, sisi dunia tulioko tunakuja tunajaribu kuvikwa fikra za wasokuwa Waislamu. Tutataja mfano mmoja, miwili, mitatu tuone. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi kama tunavyojua, asema ukila kile chakula, ukila kwenye sahani yako, sahani ufanye nini? Uimalize sawa sawa. Chakula chote ufanye nini? Umalize sawa sawa. Na ukimaliza urambe nini? Vidole. Hii ndio itwaje mwelekezo wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tukiangalia mwelekezo wa hawa wasokuwa Waislamu, yani mwelekezo wa watu wanaotoka huko Maamerika sijui na uzunguni, nchi za magharibi yani. Mwelekezo wao ni vipi? Ukila bakisha kidogo. Ukila kama umekula hotelini hivi bakisha kidogo. Wao ukila lazima ubakishe. Kwetu maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ukila ufanye nini? Umalize. Yetu angalia hali za Waislamu. Sisi hali yetu ni kula kwa mwelekezo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama ni kula kwa maelekezo ya hawa? Yeye Mtume ametumilizwa ili tumtii, lakini sisi sababu kuu aliyotumilizwa yeye tuifanye, hatufanye nini? Hatuko nayo kabisa. Huu ni mfano. Wewe muumini jiangalie, sisi tujiangalie Waislamu. Sisi tumeletwa hapa tumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeamrishwa aya chungu nzima tumezitaja, zaidi ya aya 6 7, na aya ziko nyingi, hizi tumeashiria ashiria tu. Wewe jiangalie, na sisi Waislamu tujiangalie, si wewe tu yani, sisi Waislamu tujiangalie. Bwana Mtume asemaje sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mfano Bwana Mtume utaona katika sunna ama mambo ambayo labda tunaghafilika nayo ni mambo ya mswaki.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuwekea mswaki, sio kila wakati piga mswaki, kila wakati piga mswaki, kila wakati piga mswaki. Ewe muumini, hebu jiangalie wewe na mswaki, hususan ule mswaki wa kijiti. Hatusemi mswaki mwingine si mzuri na nini na nini, la la la, lakini ule mswaki wa kijiti ndo sunna zaidi, ndo sunna zaidi, mpaka kuna mti wake khas, ile ndo sunna zaidi. Je, wewe muumini waona haya kutoa mswaki mbele ya watu kutumia ukiwa tawadha? Wewe mu'min waona haya umekutana waenda kwenye mitingi ama wataka kuanza darasa ama wataka kufanya jambo lolote la muhimu, waona haya kupiga mswaki? Kwa nini waona haya? Wewe wamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam au mtii nani? Hawa wengine wana ada zao. Ada yao ni vipi? Asubuhi ndo wapiga mswaki, ama ukimaliza kula ndo fanya wapiga mswaki. Tena mswaki wao ni ule na dawa. Hatusemi ni makosa, sisi tujaribu kuonyesha mizani zetu ziko wapi kama Waislamu. Wewe kama Muislamu kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio inafaa kuwa kitu, yani priority kwa lugha yetu, ndio kitu ambacho umeweka namba 1. Bwana Mtume amesema, Bwana Mtume amesema, yoyote mwingine amempinga, hatujali. Hakuna, yani sisi hatuna ati second option, hapana. Kuna vitu ambavyo Bwana Mtume hajavizungumzia, marhaba, pale sasa utaangalia ili jambo lina maslahi ama halina. Tatoa mfano wa tatu, na huu mfano wa tatu, subhanal khaliq, ndio ujue ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Amekuja akatubainisha mambo, yani subhanallah. Mfano wa tatu ni kuna ile hadithi mashuhuri sana kuwa mtu ikiwa wanywa kinywaji akaja nzi akatua kwenye kile kinywaji chako ama chombo chako, Bwana Mtume anasemaje? Idha waqa'a adh-dhubabu fi inaya ahadikum falyaghmishu, akija akitua nzi katika chombo cha mmoja wenu, basi afanye nini yule nzi? Falyaghmishu. Unajua maana yake? Yani mtumbukize. Wa alaykum salam. Yani yule nzi amekuja ametua kwenye kikombe chako cha chai, basi fanya nini wewe? Mtumbukize ndani. Subhanallah. Hii miaka kama 70 80 iliyopita tutasikia kwa wale mashekhe wa mashekhe wa mashekhe zetu wasema, ilikuwa hadithi hii baadhi ya watu wanaifanya nini? Wanaikataa, wanasema hadithi gani hii? Bwana Mtume atasemaje maneno kama haya? Ati hadithi iko kwenye vitabu vya sahihi, imepokewa na Sahih Muslim takriban, hadithi ni sahihi, haina wasiwasi. Lakini wanakuja watu wanataka kuhukumu, yani kuweka akili zao ndo zenye kuhukumu nini sheria. Sasa aje akwambia bwana Mtume hawezi kusema hivyo. Yani vipi utaingiza nzi kwenye nini? Kwenye chai, vipi utamuingiza? Hata sisi tujiangalie Waislamu wa sasa. Wewe umesikia? Ndio sasa tuangalie mizani yetu. Je, kweli sisi tumemweka Bwana Mtume ndo priority number 1 ama tumeweka mtu mwingine? Kabla ya kutaja maelezo ya hadithi na mambo mazungumzo ya wanazuoni wa zama zetu kuhusiana na hadithi, lau wewe nzi atakuja kwenye chai pale, amekuja ametua kwenye chai, waonaje? Ukimtia utasikia vipi? Ukiona tu kuna kitu ndani ya moyo wako, ujue wewe bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajakuwa namba ya kwanza. Ujue, ukubali ukatae, ukubali ukatae. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituamrisha jambo twafaa kulifanya, na si twafaa kulifanya tu, twafaa kulifanya kwa raha. Kwa sababu gani tulifanya kwa raha? Kwa sababu tunajua kuwa hakuna lililo na kheri isipokuwa ni hilo. Hawezi kutuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo ambalo lina shari kwetu, hakuna, haiwezekani. Hii ni kitu yani impossible. Wewe ukisikia Bwana Mtume ametuamrisha, basi ujue pale kuna nini? Kuna kheri. Labda mimi sijui, marhaba, hayo ni mambo mengine. Sijui kheri iko wapi, sijaona ile hikma iko wapi. Waweza usijue, akili zetu ni za kibinadamu. Bwana Mtume ameshukishiwa wahi. Lakini sasa tukirudi katika maelezo ya hii hadithi, utaona wakati huu watu walikuwa wakipinga sana, na zama hizi tulizoko alhamdulillah watu hawapingi. Manake kisa na maana nini? Kuna wanasayansi wankuja, wanazuoni hao wa science, sijui kama sijui miaka 50 ama 60 iliyopita, mmoja wa wanazuoni alikwenda akafanya research. Manake katika hadithi Bwana Mtume asemaje? Kwa nini nakwambia umfanye umdidimize? Bwana Mtume asema kwa sababu ubawa mmoja wa yule nzi, ubawa mmoja ni ugonjwa. Ubawa mmoja anabeba ugonjwa, na ule ubawa wa pili anabeba nini? Dawa ya ile ugonjwa ule. Yule nzi ubawa mmoja ni ugonjwa, ubawa mwingine ni dawa. Sasa ukimdidimiza, yani ule ugonjwa ambao ulikuwa upate umefanya nini? Umefanywa, yani umeneutraliziwa na nini? Na ile taje dawa. Basi hao wanasayansi wamekuja hizi zama zetu, ati wamekwenda wamefanya research, wakaona kweli zile zile sijui bakteria ambazo ziko upande huu, basi Le bawa lingine linafanya nini? Zina neutralize zile bakteria. Tena hao wanasayansi wakaja wakazidisha jambo, wakasema tena mara nyingi nzi akija kwenye chombo haanguki ule upande wa dawa, mara nyingi yani anaanguka upande wa nini? Anaanguka upande wa ugonjwa. Kwa hivyo wewe akianguka ule upande wa ugonjwa kisha wewe mtoe uendelee kunywa, mara nyingi ni kwa utakuwa mgonjwa. Lakini ungefuata itwaje maelezo bwana Mtume, ingekuwa jambo rahisi sana, hata kuna wasiwasi. Mpaka wengi katika hawa wanasayansi walipovumbua hili wakasilimu. Manake itakuwaje mtu miaka 1500 iliyopita, 1447 iliyopita aje akwambie itwaje kuwa ati nzi upande mmoja na tiba na upande mmoja na dawa, ana ugonjwa? Haiwezekani. Yani subhanallah, hii moja kwa moja ni muujiza yani. Lakini imekuja ugonjwa ule, ile itwaje muujiza ule umedhihirika lini? Wakati ule walikuwa waona kama si kitu, na kama tulivyosema miaka 70 ama 80 iliyopita ilikuwa mpaka Waislamu wengine wanafanya nini? Wanaikataa hii hadithi. Lakini zama zetu sasa imekuwa watu waringa, utaona Waislamu hawa hawa ambao walikuwa labda wakikataa, sasa hivi waringa wasema tamweza bwana mtume wetu, angalia muujiza bwana, ametuambia mambo ya kisayansi. Mbona alikuwa mwanzo mwakataa? Kwa hiyo ukiangalia sasa, tukirudi katika masala ambayo nataka kulenga sasa, sisi tuangalie akhlaqi zetu ama namna tunavyotaamal na hadithi kama hii. Wewe umemwona nzi ameanguka pale, ukamdidimiza, waonaje ile chai utaendelea kunywa? Wengi wetu ile chai hatunywi, ama wengine, na wale ambao watakunywa wanakunywa tu ile basi, labda maskini hana nyingine, kwa hivyo ni dharura. Kwa hiyo basi ujue wewe bado hujamtii bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sawa sawa. Sisi bwana Mtume twamweka mbele kama tulivyosema, yani kama imamu, yeye ndo imamu wetu. Imamu yuko vipi kwenye swala? Imamu akirukuu warukuu, hurukuu kabla yake. Tulipokuwa tunasoma kwenye fiqh tulisema hata imamu akiwacha tashahudi ya kwanza, wewe lazima ufanye nini? Sio kama wakumbuka, nafikiri hukuhudhuria ile siku. Imamu akiwacha tashahudi ya kwanza, mfano adhuhuri, imamu akiwacha tashahudi ya kwanza, wewe pia wasimama naye. Akiwacha lazima uache. Lakini ile sunna, manake ni imamu lazima umfuate. Imamu hufai kumfuata akikosea tu, na bwana Mtume ni maasum, hafanyi dhambi. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazima tumtii, na si kumtii tu, kumtii na nyoyo nini kunjufu. Yani iwe yeye bwana Mtume akisema sisi ni sam'an wa ta'a, tumesikia na tumekubali, tutafanya nini? Tutafuata. Na ndio ilikuwa akhlaqi ya maswahaba, wale hawakufika zile daraja isipokuwa kwa hili. Kuna kisa chatolewa, fikiri baadhi ya watu wa tablighi washawahi kusikia kisa ajiba, yani kisa cha kutupa mazingatio, ingawa ni kisa tu. Mmoja katika watu wa hizi hizi zama zetu alikuwa yeye anaona kila siku anasema, natamani mimi ningekuwa sahaba mzee, natamani ningekuwa sahaba, yani ninavyompenda bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ningewaonyesha wale maswahaba mapenzi ya bwana Mtume ya kisawasawa. Yani yeye alikuwa yuaona angepata fursa ya kuwa na bwana Mtume angefanya nini? Angekuwa amewazidi maswahaba. Kwa nini? Kwa mahaba bas. Lakini mashallah ni mtu ambaye anampenda bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sawa sawa. Basi siku moja akapata bahati ya kumuota, akamuota bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amuota, ameota yuko ndani ya gari na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baadhi ya maswahaba wanakwenda safari, mara wakapanda mlima. Hii kama tulivyosema ni kisa tu, huyu mtu anasema imemtokea yeye, yani mwenye kutoa kisa ha? Asema tukapanda ule mlima, tulipofika katikati ya mlima gari likazima, gari likazima. Sasa gari likizima litafanya nini? Litashuka ama litabingiria. Sasa akasema hii ndio fursa sasa, ngoja muwaonyeshe hawa mimi ninavyompenda nani, bwana Mtume. Akatoka kwenye gari mbio, yeye akiangalia hivi nyuma, yeye ndo wa kwanza, mashallah. Ametoka mbio, yuenda kutafuta nini? Jiwe aje aweke kwenye tairi ili gari lisirudi nyuma. Akaenda mbio mbio akapata jiwe, akirudi mbio, yuiona yeye ndo wa kwanza, hakuna mtu mwingine. Khala, akifika pale hata kuweka jiwe, maswahaba wameweka vichwa chini ya matairi. Maswahaba wameweka vichwa vyao chini ya tairi, yani lile gari lisirudi. Ndo akasema huyu mtu, kama ambaye Mungu alikuwa atakunitanabahisha, usijifananishe na hawa bwana, usijifananishe na hawa. Hawa mahaba yao yako level nyingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu angewachagua wao wakae nani, waishi na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ambaye alikuwa atakutanabahisha, usikose adabu, usikose adabu. Umechaguliwa hapo ulipo ni katika umma wa bwana Mtume, kuwa na nini? Shukuru nzuri, shukuru. Almuhim, Aya kama tulivyosema ziko nyingi. Tukaenda katika hadithi ya baadhi ya hadithi, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah, mwenye kunitii mimi basi amemtii nani? Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Wa man asani, na yule ambaye ataniasi mimi, faqad asa Allah, basi ajue amemasi Mwenyezi Mungu. Hatari, hatari sana. Asema waman ataa amiri faqad ata'ani, na mtu ambaye atamtii amiri wangu, mtu ambaye mimi nimemweka kuwa yeye ni amiri, basi ajue amefanya nini? Amenitii. Waman asa amiri faqad asani, na mtu ambaye atamaasi amiri wangu, basi mimi pia ameniasi, itakuwa ameniasi. Kwa hiyo Bwana Mtume akitagua mtu akisema huyu mtu ndo kiongozi wenu, lazima tumtii. Ilitokea kwa haraka haraka tu, siku moja wale maswahaba wametoka wamekwenda vitani, ikawa Saidina Amr bin al-As ndo amefanywa yeye ndo amiri. Baada ya muda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Saidina Abubakar na nafikiri Saidina Umar na baadhi ya maswahaba wakubwa waende wakamsaidia nani? Saidina Amr bin al-As. Wakaenda kule, nani ndo amefanywa amiri? Asli Saidina Amr. Yeye ndo alotoka wa kwanza na yeye ndo amefanywa amiri. Kina Saidina Abubakar wamekuja kama wasaidizi. Nani atabaki ni amiri? Saidina Amr ndo amiri. Angalia. Sisi tungesema bwana Saidina Abubakar bwana, Saidina Umar bwana, yule Amr alikuwa afaa kufanya nini? Kushika. Madamu Bwana Mtume amemchagua yule akabaki yule yule. Ikatokea mpaka yeye ndo anayeswalisha. Pamoja na kuwa hawa wengine ni katika muhajirina, si muhajirina tu. Saidina Abubakar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasema hivi, lau imani ya umma wangu itakuwa upande mmoja na imani ya Saidina Abubakar itakuwa upande mwingine, imani ya Saidina Abubakar itakuwa imezidi. Ni imani aina gani? Yaani ni jabali hiyo katika imani. Si jabali tu, yani majabali karibu yote. Imani yake tu imezidi imani ya itwaje? Ya umma mzima. Yaani hiyo ni imani gani hiyo? Lakini pamoja na hayo hawakumvuka. Hawakumwambia Saidina Amr, wewe rudi bwana, wewe unchelewa kusilimu, sisi ni maswahaba bora. Madamu amewekwa amiri na Bwana Mtume, basi wakamtii. Na kuna mambo ambayo alifanya Saidina Amr, pamoja na hayo mambo kufanya, mfano wake ni nini? Aliswali alfajiri moja akiwa na janaba. Yaani vipi aliswali? Ameamka na janaba. Kuna baridi, afaa kuoga ama hafai? Afaa kuoga. Akaona hapa mimi nikioga nitakufa. Yaani nitadhurika. Basi akatayamam. Masahaba akasema wewe bwana muate mtu mwingine afanye nini? Aswalishe. Muate, hakuna masahaba wakubwa. Akasema mimi nitaswalisha. Mimi ndo amiri, mimi nitaswalisha. Akaswalisha pamoja na kuwa alikuwa na janaba, akawacha kuoga kwa ajili ya baridi, akatayamam. Waliporudi wakamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shahidi yetu iko wapi? Shahidi si kuwa Bwana Mtume alimuunga ama shahidi ni kuwa wale masahaba wakubwa wakubwa wote waliswali nyuma yake, hawakumkhalifu, hawakumaasi. Kisa na maana Bwana Mtume amemchagua yeye ndo amiri. Pale ni funzo tupata. Kwa hiyo maamiri lazima sisi tufanye nini? Tuwatii. Na asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kueleza hali ya wale makafiri ama ya wale watakaokuwa motoni, asema yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul. Hawa makafiri siku ya kiyama ni jambo la kuogopesha. Si makafiri tu, wowote watakaoingia motoni watabadilishwa badilishwa nyuso zao, huku chomwa, huku sumbuliwa, huku adhabu, huku ikabu, huku mpaka watasema ya rete, yani twatamani lau, jamani, lau sisi tungemtii Mwenyezi Mungu na tungemtii nani? Mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yako wapi? Waswahili wakwambia majuto ni mjukuu, uja baadaye, halas, naye kisha kuja ndio hivyo, hayazoleki tena, maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo sisi ni tangu hapa mtu ang'ang'ane, ang'ang'ane jamani, kadri ya uwezo. Angalia, hatuwezi kuwa sisi ni 100% bwana, sisi si mitume. Lakini kile kidogo tunachoweza kufanya tufanye nini? Tulazimiane nacho. Kule kumtii kwa uchache, yale mambo madogo ambayo waweza kufanya yafanye. Jaribu kadri ya uwezo wako. Tamam. Ama upande wa wajibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Upande wa wajibu wa kufuata sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwenda kama yeye alivyotuongoza. Hii inafanana na kule kumtii, lakini tofauti ya kutii na kufuata sunna ni kuwa sunna tuangalia vitendo vyake, lakini kumtii tuangalia nini? Maneno yake. Ametuamrisha jambo. Jambo la pili ambalo tuliashiria kwa tutazungumzia ni kufuata sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi bwana sote tunadai tumpenda. Sote tunadai tumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu atasema hampendi.
Miongoni mwa alama za kumpenda mtu ni kumfuata. Yule mmoja anasemaje? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika yule mwenye kupenda kwa yule mwenye kupendwa ni nini? Ni mtiifu. Yani mtu humfuata yule ambaye, mtu ukiwa wewe wasema wampenda, ukiwa mpenda babako utamtii, wampenda mtu fulani akwambia fanya hivi utafanya. Yani mtu aje wewe useme wampenda mtu fulani, lakini akwambia niletee maji, umletee, umeketi wamkhalifu, atakwambia wewe bado hujampenda. Kwa hiyo kama wataka alama ya kumpenda Bwana Mtume idhihirike sawa sawa, miongoni mwa alama kubwa sana ni kuwa wewe wamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal kubwa zaidi ni uwe wamtii automatic. Yani vipi maana kumtii automatic? Unamtii pamoja kwa una raha, unamtii pamoja kwa una raha. Yani yule sahaba nakumbuka ajabu, yani masahaba yani wana bahati sana. Alikuwa akisema mimi nilimwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitafuta chakula fulani, akitafuta chakula fulani katika kula kwake kuna chakula akipenda, basi mimi, angalia sahaba asema nini, basi mimi pale pale nikakipenda, si ati mimi nikawa pia nakitafuta. Fahamu lugha hii ni lugha yani ajib jiddan, lugha nzuri sana. Yule sahaba hakusema kuwa mimi nikakitafuta tafuta pia kile chakula, la, asema mimi nikakipenda. Ah, umekipenda vipi wewe? Madamu akipenda mpenzi wangu. Yani automatic tu yule sahaba yale mapenzi yake mpaka hisia zake za moyo zinafanya nini? Zinabadilika kulingana na mapenzi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule mwingine asema mimi nilipokuja nikajua kuwa Bwana Mtume hapendi thomo, kitunguu saumu. Kitunguu saumu ile Bwana Mtume alikuwa hapendi hali, kwa sababu yeye akisema mimi nazungumza na malaika na nini, basi pale pale sahaba asema kuanzia ile siku sijagusa thomo, kuanzia ile siku siipendi tena. Haya ni mapenzi jamani, haya ni mapenzi, haya ndo mapenzi ya uhakika. Sisi lazima tu kama tutadai mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tufuate nini? Sunna zake. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Oh, hii aya hii nzuri. Sema Mwenyezi Mungu, qul, sema, yani Bwana Mtume aamrishwa tuambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, sisi twadai tumpenda Mwenyezi Mungu, basi kipimo cha kumpenda Mwenyezi Mungu ni nini? Fattabi'uni. Yani hapa ni katika Mwenyezi Mungu amemkirimu sana Bwana Mtume. Hasemi kuwa ukiwa mpenda Mwenyezi Mungu basi mtii Mwenyezi Mungu, la, asema ikiwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu basi fanya nini? Mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa akifanya hivi, fanya. Alikuwa akiketi hivi, muigize. Alikuwa akila hivi, alikuwa akiswali hivi, alikuwa akifanya hivi, basi muigize Bwana Mtume. Basi pale ndo utakuwa wewe kweli umetimiza madai yako ya kuwa wampenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utakuwa wasema mimi nampenda Mungu, nampenda Mtume, lakini ufanye nini? Umfuate, basi ujue bado madai yako hayajatimia. Ujue ile mapenzi yako hayajafanya nini? Hayajafika kilele. Mapenzi yako si ya uhakika. Na wengine watakwambia mapenzi yako ni ya urongo ikiwa wewe humfuati Mtume na wadai wampenda. Mapenzi yako hayana maana. Mapenzi yako si ya uhakika. Jamani, fahamiane. Haimaanishi kuwa kila mwenye kufuata yuwapenda. Kuna watu wanafuata lakini hawapendi. Wanafiki walikuwa wakiswali tena wakiswali safu za mbele ili waonekane. Je, walikuwa wakimpenda Bwana Mtume? Walikuwa hawampendi. Kwa hiyo tufahamiane, haimaanishi kuwa mwenye kufanya yoyote basi anampenda, la. Lakini tuambiwa mwenye kupenda yoyote lazima afanye nini? Afanye automatic. Ikiwa wewe utakuwa wampenda, wadai kuwa wampenda, ima wampenda Mwenyezi Mungu ama mtume wake, lakini hufanyi, tutakwambia mapenzi yako na upungufu mkubwa sana. Bali inaweza kuwa wewe ni mrongo katika madai yako. Wadai tu wampenda, lakini uhakika haupo. Asema Mwenyezi Mungu yuhibbukumullah. Natija kumfuata Bwana Mtume ni nini? Angalia raha. Natija wewe ukifuata Bwana Mtume tu Mwenyezi Mungu atakupenda. Wewe mwadhani Mwenyezi Mungu atakutia motoni wewe ikiwa yakupenda? Ikiwa Mwenyezi Mungu akupenda wewe, faida yako itakuwa nini? Itakuwa ni pepo, tena zile daraja za juu. Asema yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Angalia namna rahisi ya kusamehewa dhambi zako ni nini? Ni kufuata Bwana Mtume. Asema Mwenyezi Mungu atawapenda mkimfuata Bwana Mtume. Sawa, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yani Bwana Mtume. Kisha yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe ama atawafutia dhambi zenu, atawafinikia dhambi zenu, takuwa hamuzioni. Bahati.
Bahati, lakini jambo ni gumu, si rahisi. Haya ni maneno tu. Uhakika ni kwa haya ni maneno tu. Sasa kufanya kazi ni ngumu zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'ani, faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattaba'uhu la'allakum tahtadun. Wattabi'uhu, afwan, wattabi'uhu. Asema Mwenyezi Mungu faaminu billahi, basi muaminini Mwenyezi Mungu wa rasulihi na nani? Na mtume wake. Kisha mwisho asema wattabi'uhu, na mfanye nini? Mumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haitoshi imani jamani, haitoshi imani. Kisha asema Mwenyezi Mungu la'allakum tahtadun, kwa hakika mtakuwa ni wenye kuongoka. Ukimfuata ndo unaongoka. Lazima haya mambo mawili, imani na kumfuata. Alhamdulillah tuna imani sasa. Mungu atuzidishie imani na atuhakikishie imani hata katika vifo vyetu. Lakini je, kumfuata twamfuata? Haitotimia uongofu mpaka ufanye nini? Uwe na haya mawili, ukusanye imani pamoja na nini? Na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hii aya ni muhimu sana. Hii aya ni muhimu sana, na sisi waumini tukitumia tutakuwa hatuna wasiwasi. Asemaje Mwenyezi Mungu? Fala wa rabbika, wallahi hapa, yani Mwenyezi Mungu hapa, la yu'minuna, hawatoamini hao. Yani hao Waislamu wanaodai wao ni amini, yani hawatoamini maana yake ni imani haitokamilika. Hata yuhakimuka, mpaka watakapokujalia wewe ndio hakim, yani wewe ndio kama jaji. Wewe ukisema kitu wanakusikiza. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, katika vita vovote ama kesi zozote ama migogoro yote itakayotokea baina yao, wanakujalia wewe ndo nani? Ndo jaji. Bwana Mtume amewekwa yeye ndo jaji. Sasa asema Mwenyezi Mungu, hao hawatoamini kisawasawa mpaka wakukubali wewe ndo nani? Ndo jaji, wakufanya wewe ndo jaji. Kisha zaidi ya hapo asema thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha hawatopata katika nafsi zao ubaya wote, yani hawatohisi chochote katika nafsi zao mimma qadaita, kutokana na qadha yako, kutokana na itwaje lile ulilolichagua. Yani maana yake ni kuwa ikiwa sisi tunadai tuna imani, imani haitokamilika mpaka kwanza tumjalie Bwana Mtume ndiyo haki. Bwana Mtume amesema wakati huu ni wa kuswali, wewe kubali kwa wakati ule ni wa kuswali. Juu zaidi ya hayo, kama tulivyosema, uyakubali na moyo wako umefanya nini? Umeridhia, una raha. Wala yajidu, nasema thumma la yajidu, afwan, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, na wakasalimu amri kwako. Yani wao kazi yao, fikra zao ni kuwa Bwana Mtume akisema kadhaa basi ni kadhaa, tena si kwa kufanya tu kiwiliwili, bali mpaka kwenye nafsi zao wanafanya kwa kuridhia. Na ndiyo tabia ya wale watu wema, ndiyo tabia ya wale watu wema. Utaona visa vingi wale maswahaba, Bwana Mtume amesema, Bwana Mtume amesema. Yaani maswahaba hawaoni, hawasikii. Manake Bwana Mtume amesema hili ndo sawa, hili ndo sawa. Sisi katika zama zetu la, Bwana Mtume amesema, tutaangalia, je, hili jambo lanifaa mimi, lanifurahisha, halinifurahisha? Badala ya kuweka kuwa mizani ama yule judge ni Bwana Mtume, tuweka judge ni nini? Ni fikra zetu. Utaona subhanallah, mambo nakwambia mizani imegeuka, kichwa chini miguu juu. Sisi bwana kama Waislamu, Bwana Mtume ametuambiaje? Ma asfala alka'baini fi nar, nguo yoyote itakayokwenda chini ya nini? Chini ya macho mawili. Sisi Waswahili tunasema macho mawili, basi ile nguo ni motoni, wewe ujue utachomwa. Taban kuna maelezo ya hadithi, lakini sisi tuzungumzie hii hadithi. Asema Bwana Mtume, ma asfala alka'baini fi nari, chochote kitakachoshuka chini ya yale macho mawili ya miguu, basi kile kiko motoni. Maana yake ni kuwa epukeni nyinyi wanaume, epukeni nguo ndefu. Haya, na wanawake je, hukumu yao nini? Bwana Mtume asema kwa wanawake warefushe nguo mpaka chini, zigaegae kule chini, hata kama zitachafuka. Bwana Mtume akaulizwa na mmoja wa wanawake, akasema ya Rasulullah, lakini mara nyingine njiani kuna najisi. Bwana Mtume akasema haina neno, haina neno. Angalia, asema hata kama itavuta najisi hapa ikienda pale mbele, ile najisi itatoka. Yani ile step ya pili itatahirisha step iliyopita.
Mambo ya kifikihi tutakuja, yani yanaelezwa sehemu ya fiqhi, lakini kiufupi ni kuwa Bwana Mtume ametuwekea sunna ni kuwa mwanamume avae nguo fupi. Hii ndiyo hukumu ya Bwana Mtume. Hukumu amehukumu Bwana Mtume, na hukumu ikihukumiwa na Bwana Mtume hatuwezi sisi kabisa kuja na hukumu nyingine. Lakini tuangalie maisha yetu Waislamu. Bwana Mtume amekuja kutuambia mwanamume nguo yake inafaa kuwa fupi, yani imepanda juu ya nini? Juu ya macho. Na mwanamke nguo yake inafaa kuwa ndefu mpaka chini kule inagagaa. Hatuangalie jamii zetu. Tumekuja, wazungu wamekuja wametubadilishia, imekuwa opposite. Imekuwa opposite. Mwanamume nguo yake yafika chini, yagaga. Nguo ukirudi nyumbani imechafuka pale chini, mpaka kanzu, kuanzia kusuruali mpaka makanzu. Na mwanamke nguo yake imepandishwa. Angalia namna ambavyo mizani zimebadilishwa, yani imekuja ikafanywa kichwa chini miguu juu, opposite kabisa. Sasa je, sisi Waislamu tumeshika mafundisho ya nani? Je, tumeshika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama tumeshika mafundisho ya hawa makafiri? Tutakwenda kumwambia nini Mungu wetu? Tutakwenda kumwambia nini? Hukumu Mwenyezi Mungu anasema hawatoamini mpaka wakujalie wewe ndio jaji. Sasa sisi huyo sio kuwa hatujaridhia na hukumu yake Bwana Mtume, hata kuwa tumemjalia yeye ndo anatuhukumia maisha yetu, hatujamjalia bado, hatujamweka kuwa yeye ndo kiongozi wa maisha yetu. Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Tutadai vipi imani? Mara nyingine utaona mtu ana swala, afaa kuswali, lakini wakati ule ule ana kama kimitingi hivi mahali ama na biashara sehemu, akwambia bwana, mimi nikiswali ama sijaswali adhuhuri. Kwa nini bwana? Nilikuwa na mitingi. Ah, ulisahau? Ah, sikusahau, lakini ile mitingi singeweza kuacha. Mambo haya ya kushangaza sana. Vipi wewe utasema hukuweza kuacha mitingi? Yaani wewe ungesikia kwenda haja, mtu angesikia kwenda haja kukidhi haja yake, angetoka kwenye mitingi ama asingetoka? Angetoka. Lakini swala, swala si muhimu. Yaani kwetu sisi hizo ndo mizani tulivyoziweka. Hii ndo namna ambavyo hatusemi mtu aharibu kabisa maisha. La, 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 ikiwa ni dharura marhaba, lakini hii si dharura. Mitingi si dharura. Nyudhuru za swala ziko maarufu. Mitingi sijui na upuzi kama si dharura. Sisi asili yetu ni kuwa Bwana Mtume ameadhimisha kitu fulani, lazima sisi tufanye nini? Tukiadhimisha. Amesema kitu fulani hakina maana, moja kwa moja tufanye nini? Tukiwacha. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima sisi tuliangalie uzuri sana. Hii aya ni aya ambayo yatujulisha kabisa sisi si kuwa tu tumchukue Bwana Mtume kama role model, kama kielelezo, bali ni tumjalie anachokisema tunaridhia mpaka ndani ya moyo. Sallallahu alaihi wa sallam. Na aya za kumfuata Bwana Mtume ziko nyingi, tamalizia tu moja, asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, imekuwa kwa hakika imekuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye yani kwenu nyinyi amekuwa Bwana Mtume ndiyo nini? Kielelezo bora, role model mzuri. Wewe ni baba, Bwana Mtume alikuwa na watoto. Angalia namna ambavyo Bwana Mtume alikuwa akiamiliana na watoto. Wewe ni mume, Bwana Mtume alikuwa mume, anawake. Angalia Bwana Mtume alivyokuwa akiamiliana na wanawake. Wewe ni mwanabiashara, Bwana Mtume alifanya biashara. Wewe una wafuasi chini yako, ni kiongozi sehemu yoyote, sehemu yoyote. Bwana Mtume alikuwa ana nani? Alikuwa ni kiongozi. Wewe una rafiki, Bwana Mtume alikuwa na marafiki. Wewe una wafuasi, Bwana Mtume alikuwa na wafuasi. Wewe kuna shida ulikuwa nayo, Bwana Mtume alikuwa na shida. Kuna wakati wewe una mali, kuna wakati Bwana Mtume alikuwa na mali. Kwa hivyo Bwana Mtume ni role model wa kila mtu. Wewe una mayatima, Bwana Mtume ametaamal na mayatima. Wewe kuna maskini wamekuja kuomba, Bwana Mtume alikuwa na maskini walikuja wakamuomba. Unaishi na Wakristo, unaishi na wasiokuwa Waislamu, Bwana Mtume aliishi na wasiokuwa Waislamu. Lazima afanywe yeye Bwana Mtume ndio nani? Ndio kielelezo bora. Tena ni kielelezo bora kwa nani? Mwenyezi Mungu ameweka wazi, ni kielelezo bora kwa wale wanaotarajia siku ya kiyama itakuja, kwa wale wanaojua siku ya kiyama itafanya nini? Itakuja. Yani yeye ni kielelezo kwa waumini. Maana yake yoyote ambaye Bwana Mtume si kielelezo chake, basi yeye tunaogopa sana, kuna hofu kubwa kwa yeye si muamini, si katika muumini, si katika wanaomwamini Mwenyezi Mungu, si katika wanaotarajia kwa siku ya kiyama itakuja. Ikiwa Bwana Mtume si role model wako, hatari. Role model wako ni nani? Maana ikiwa si mtume, ni yoyote ambaye anaenda kinyume na mtume. Role model wetu ni nani? Na kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni role model, Twajua alokuwa akifanya. Maanake kusema tu bwana mtume ndio role model wetu, na hata hujui tabia yake, hujui sera yake. Ukiulizwa bwana mtume alipokufa mtoto wake alifanya nini, wewe hata hujui. Wewe mtoto wako akifa ushalipuka usha nini? Mbona role model ni mtume? Mwangalie mtume. Wewe wafanya biashara lakini wewe ni mwizi, wadanganya watu. Si mwizi lakini mrongo, yani wadanganya watu. Bwana wallahi tena mimi hii ninanunua kwa 200, kumbe akhi umenunua kwa shilingi 80, wadanganya watu. Hatusemi upunguze faida, la. Wewe wataka kuweka faida, sheria yetu, madhehebu yetu ya kwambia weka faida utakayo. Kitu umekinunua shilingi 80, kiuze 2000, shauri zako, haina neno. Lakini usidanganye watu. Kitu akiuza 500 kisha ama tuseme 250, mtu anauza kitu 250 kisha aje kwambia wallahi tena ninakinunua 200. Ah, wewe hapa na labda ni mrongo, labda kitu umekinunua kwa 100, wapata dhambi kwa kile kiapo chako. Mwangalie bwana mtume katika biashara yake. Katika hadithi anasemaje? Samhan idha baa, samhan idha baa. Alikuwa bwana mtume ni mpole akinunua. Samhan idha baa, idha ishtara, akiuza alikuwa mpole. Yani yeye akifanya biashara si mtu ambaye ana roho ngumu. Ah bwana, kama utakaenda zako. Ah bwana, hii bwana mimi ninanunua kwa kadha, lakini bora hivi. Anaenda kwa uzuri, kwa wema, kwa upole. Kama yeye ni role model wako. Ikiwa role model wako ni mwingine, marhaba, haina neno. Wataka utajiri, role model wako itakuwa ni wengine, si bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Mwisho tukimalizia, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yule mshairi akizungumzia kuhusu itaje mahaba asema ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, wewe wamuasi Mwenyezi Mungu na wadhihirisha kuwa wampenda. Hadha la amri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Asema hili jambo lako wewe ni mara ya kwanza nasikia mambo kama haya, atikuwa wewe wampenda, wadai kuwa wampenda Mwenyezi Mungu, lakini wewe wa maasi. Asema hili ni jambo geni sana, mimi sijawahi kusikia mambo kama haya. Asema lau ingekuwa mapenzi yako ni ya kweli, basi ungemtii Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu yule mwenye kupenda akimwangalia yule ambaye anampenda, basi yeye ni kwenye kumtii, yeye anamtii yule mwenye kumpenda. Ndio kawaida, ndio kawaida. Kwa hiyo tujiangalie sisi tunadai mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata haya madarasa mwezi huu tumeweka kwa ajili ya kudai kuwa tumpenda Bwana Mtume, kuanzia mzungumzaji mpaka wale yani waliohudhuria. Je, kweli twamtii inavyostahili? Kweli twamtii? Hili ni swali lazima tujiulize jamani, lazima mtu apige hesabu zake kabla ya kufika siku ya Kiyama. Asema Saidina Umar, kama ilivyopokewa, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla ya nyinyi kuhesabiwa, kabla ya kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa sababu siku ya Kiyama tutakuja tutahesabiwa. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, mbona hapa ulifanya hivi, mbona? Sasa usipojihesabu wewe kule utaenda utashtuka. La, jihesabuni hapa hapa. Kama vile biashara tunapiga hesabu mwisho wa siku kuna zile rekodi na nini, basi pia toa zetu na ibada zetu lazima tufanye nini? Tujihesabu, tujiangalie. Tamam. Jambo la mwisho ambalo tutakulizungumzia kwa leo ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni kuhusiana na mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio itwaje? Nasema ndio kitu ambacho kitatusaidia sisi katika maisha kihakika. Hakika maulama wasema wewe ukimpenda mtu inakuwa rahisi sana kumtii. Sasa wewe jaribu ujaze katika moyo wako mahaba ya Bwana Mtume. Jaza mahaba ya Mtume kwa watoto. Jaza tu. Yaani wewe yule mtoto mkuze kwa namna ambayo haoni hasikii, yeye machoni mwake nani? Bwana Mtume. Kisha muangalie. Moja juzi tumeona video ajibu, yani video ya kufurahisha maskini. Kitoto kidogo yualia. Wako Maka, Madina afwan, yualia, yualia mtoto mdogo. Yualia, hata azungumzi uzuri, yualia. Kuna nini? Mbona walia? Asema mimi nataka kwenda kumwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yualia mtoto mdogo. Yualia machozi. Mamake amrekodi amwambia, wataka nini? Anasema nataka kwenda kumwona Mtume. Akamwambia haya, utaenda utaenda utaenda, ngoja wakitufungulia. Yani manake pale Madina huwa mwangoja, baada ya muda ndo muingizwa. Kisha akasema, akaendelea kulia bado. Akauliza sasa walia nini tena? Akasema unajua yeye ankufa, sijui kule yuishi vipi, ana raha. Angalia, huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto. Kwa sababu gani anazungumza vile? Yani amekuzwa kuwa yule Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu adhimu kwake.
Ni mtu lazima umpende. Na mtoto huwezi kumlazimisha mpende fulani, huwezi kumlazimisha. Mtoto ni umuonyeshe kuwa hakuna bora kuliko huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umuonyeshe kuwa khairi yote sababu na chanzo nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi uketi watoto tutawalisha maskrimu, watoto tutawapa mapeni, watoto akija akishakuwa mkubwa ukimuuliza mtume ni nani hamjui. Ukiuliza majina matano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe yale mapenzi hayako katika fikra zetu, mapenzi ya Bwana Mtume hayako, bali lilasaf katika mambo yani ya kusikitisha ni kuwa kama haya mapenzi kuna watu wanakuja wanajaribu kuyatoa haya mapenzi. Tusipende mitume. Angalia watoto siku hizi wanavyopenda wachezaji mpira. Makafiri wachezaji mipira wengi ni makafiri, tuwapenda. Taona watu wanapenda waitwaje hawa maekta, ama watu wa wrestling sijui. Tumewapendaje? Imekuwaje mpaka tupende watu kama hawa? Watakufa nini watu kama hawa? Wajua haiwezi kujumuika mapenzi ya mu'min na kafiri kwenye moyo mmoja. Haiwezi, huwezi wewe ukampenda kafiri ambaye hajawahi kumsujudia Mungu na wakati huo huo wampenda Bwana Mtume. La, ukimpenda kafiri kama mwanadamu wamtakia kheri, haya mengine tunasema kumpenda kwa namna ambavyo vijana wanampenda. Mtu atanyoa kama anavyonyoa player fulani. Mbona usimsome Bwana Mtume ujue namna alivyokuwa akiweka nywele uweke vile vile? Kwa sababu mapenzi ya Bwana Mtume hayajaingia. Lakini mapenzi ya player fulani yameingia kwenye moyo, mapenzi ya actor fulani yameingia kwenye moyo. Kisa na maana hatujaweka mahaba ya Mtume kwa nyoyo zetu na kwa nyoyo za nani? Za watoto. Ni muhimu sana. Na wazee katika hili wametushinda sana sana sana. Taban katika vitu vingi wazee wametushinda vitu vingi sana, lakini katika hili la mahaba wametuzidi sana. Wao kila kitu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana utaona wazee mara nyingi hata kukitokea shida zozote katika maisha utaona mara nyingi wametulia, wana wasiwasi, wamswalia tu Bwana Mtume. Mtu atamswalia Bwana Mtume zaidi ya mara 1000, zaidi ya mara 2000, zaidi ya mara 5000. Hana wasiwasi. Manake yeye ana alaka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto, nendeni mwambie wazee wenu, mwambie maustadhi, mwataka kufundishwa kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuwe na madarasa muelezo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi, namna alivyokuwa akicheza na watoto, namna alivyowapenda, namna alivyotupenda sisi kama umma. Ndugu yangu, sisi ni muhimu sana. Tuna watoto, tuna familia nyumbani, ni muhimu, ni muhimu. Kwanza ndani ya nafsi zetu, yani ndani ya nyoyo zetu tuweke mahaba Bwana Mtume, na pia kwa nani? Kwa familia zetu. Tungeangalia aya ambazo Mwenyezi Mungu agusia kuhusu mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Na hii aya kihakika ni aya ya tisha. Hizi aya mara nyingine zikisomwa sisi kama ambao yani maamuma, imamu atasoma kwa sauti nzuri, sisi hata hatujui maana, hatujui kuwa hizi aya zinashtua na zinatisha. Maana asema Mwenyezi Mungu katika hii aya, kwa maana ya aya ni kuwa sema, yani ambapo Bwana Mtume atuambia sisi, ikiwa mababa zenu au watoto wenu au familia yenu au wake zenu, nyumba zenu, biashara zenu, ikiwa hivi vitu nyinyi mwavipenda kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi, basi ngojeni, ngojeni, amri ya Mwenyezi Mungu itakuja. Na ndio adhabu hiyo. Na asemaje Mwenyezi Mungu mwisho? Na Mwenyezi Mungu hatowaongoza watu ambao ni mafasiki. Maana yake nini? Lazima wewe umpende Bwana Mtume kuliko babako sallallahu alaihi wasallam. Lazima umpende kuliko mamako. Je, kweli sisi tumpenda kuliko mababa zetu na mama zetu? Je, twampenda Bwana Mtume kuliko watoto wetu? Twampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko pesa, kuliko biashara? Kama kweli wampenda kuliko pesa, basi huwezi kukadimisha biashara kwa swala. Maana Bwana Mtume hakukadimisha biashara kwa nini? Kwa swala. Ilikuwa swala ni namba 1, kisha mambo mengine yanakuja baadaye. Kama kweli wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utaona sunna zake ndo kila kitu. Wewe hujali watu wengine, hujali watoto wako watakuona vipi, hujali watu wengine, yani mke wako, familia yako, mamako, babako watakuona vipi, maadamu Bwana Mtume anasema, Bwana Mtume amesema.
Ndio hali ya mwenye kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio madai tu, sio maneno tu, sio maneno tu. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume asema, hatoamini mmoja wenu, yani maana hatoamini mmoja wenu ni kuwa imani haitotimia. Imani haitotimia mpaka mimi niwe napendwa zaidi kwake, yani yeye mpaka anipende mimi zaidi kuliko babake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote duniani. Mpaka siku moja akaja Saidina Umar, na hapa ni funzo kubwa, na huyu ni sahaba mkubwa sana. Alikuja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda, mimi nakupenda, nakupenda kuliko mali yangu, kuliko watoto, kuliko kila kitu, kuliko kitu isipokuwa siku, yani napenda nafsi yangu kuliko wewe. Saidina Umar huyu ni mkweli, hawezi kudanganya. Amekuja mwambia, ya Rasulullah, mimi napenda nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nini? Nafsi yangu. Yani mimi najipenda mimi kukuliko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, bado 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 imani haijafanya nini? Haijatimia. Lazima unipende hata kuliko hiyo nafsi yako iliyo baina itwaje, baina ya kifua chako. Ah, subhanallah. Saidina Umar akaenda akaketi. Baada ya muda akaja akamwambia Rasulullah, basi sasa wallahi wewe yani nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, alana ya Umar, sasa basi imetimia imani, sasa imekamilika imani. Hivi sisi tunavodai sisi twadai kila siku twaimba twampenda mtume, twampenda mtume, usema twampenda mtume, twampenda mtume, twampenda mtume. Tumefika katika kumpenda iwe twampenda kuliko nafsi zetu. Yani wewe uko tayari kuweka maisha yako katika hatari Bwana Mtume akingwe. Wale maswahaba walikuwa kama mabodyguard wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehemu yoyote, Saidina Abubakar katika hijra, kisa cha hijra maarufu. Saidina Abubakar alikuwa akitembea katika hijra, wanatuambia wale masira, wakitembea hivi bwana, mara nyingine Saidina Abubakar anakuja kando, kuja upande wa kulia. Baada ya muda anaenda upande wa kushoto. Baada ya muda anaenda mbele, baada ya muda anaenda nyuma. Yaani wakitembea anakuja mbele ya Bwana Mtume, mara anakuja nyuma, mara anakuja kushoto, mara anakuja kulia. Saidina Rasulullah akamwambia, kuna nini? Abubakar, tulia tu upande mmoja. Akasema, ya Rasulullah, mimi huwa natembea nikiwa mbele, mara nafikiria mara mtu aje kwa nyuma, yuaje kwa nyuma, mara nafikiri naona mara mtu aje kwa kulia, basi naje upande wa kulia. Nasema mara mtu aje kwa kushoto, basi naje kwa upande wa kushoto, ili nikukinge wewe. Nasema Saidina Abubakar, mimi nikifa haina neno. Nikifa amekufa nani? Amekufa Abubakar ibn Abi Quhafa. Lakini ukifa wewe umekufa Uislamu, imekufa dawa. Hii ndio namna ambavyo masahaba walikuwa wamuona nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wacha tusikize adhana kisha tumalize. Walidayya rabbi kulli wali walidayya warhamhuma kama rabbani saghir. Naam. Katika hadithi imekuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu ambayo haya yakiwa basi mtu ataonja utamu wa imani. Sasa tujiangalie. Unajua hii swala huwa ina utamu. Sijui kama sisi tushawahi kusikia utamu wa swala. Swala ina utamu. Kama vile chakula kina utamu, swala ina nini? Ina utamu. Kuna chakula kile ukipenda. Mara nyingine unaketi, ukaketi ukatia story na rafiki zako, ukafurahi sana, moyo ukapumbaika sana. Basi swala ina utamu zaidi na zaidi na zaidi. Na ibada ina utamu, imani ina utamu. Sasa Bwana Mtume asema haya mambo matatu ukiwa nayo basi ndio utapata nini? Utamu wa imani. Ukiona wewe hupati utamu wa imani, jiangalie katika haya mambo matatu. Asema jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ye anawapenda kuliko kichochote kingine. Je, sisi tumpenda Mungu na mtume kuliko kichochote kingine, kuliko hata nafsi zetu? Ukifika hapo ujue utapata utamu wa imani. Ukifika hapo ndo utapata nini? Utamu wa imani. Ikiwa hujafika ujue huna utamu wa imani. Kwa hiyo tujiangalie. Mtu asiseme hakuna utamu, la, sema sijauonja utamu, lakini utamu uko.
Tena imekuja katika hadithi nyingine Bwana Mtume asemaje? Waju'ilat qurratu aini fi salah, na imejaliwa yani pumbao la macho yangu ni katika swala. Yani Bwana Mtume yeye alikuwa anafurahi zaidi akiwa katika nini? Katika swala. Wewe unaonaje ukipewa fursa uzungumze na yule umpendaye? Kuna rafiki yako yule wampenda, ama babako wampenda, umeketi wazungumza naye, huwa waona vipi? Sikia raha ama usikia raha? Sikia raha. Basi ukiingia kwenye swala umeingia uzungumza na Mwenyezi Mungu Jalla Jalla. Unaona? Kwa hivyo yoyote ambaye kweli yumpenda Mwenyezi Mungu ana raha akiingia kwenye swala. Yoyote ambaye yumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana raha akiingia kwenye swala. Kwa sababu gani? Kwenye swala atazungumza na Bwana Mtume, atasema assalamu alayka ayuha nabiyyu kwenye tashahudi. Wewe pale umemwamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Pale ndo wapata ladha ya imani. Wapata ladha ya imani kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume ni kipenzi chako kuliko kitu kingine. Hiyo ni jambo la kwanza alotaja. Kisha asema shekhe, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili ambalo linakusaidia kupata utamu wa imani ni umpende mtu. Ampende mtu huyu, ampende mtu mwingine, hampendi isipokuwa ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Ah, wewe umpenda fulani yule. Kwa nini umpenda? Ah, yule mashallah ni mtu wa kufanya khair, wa kufanya khairi, ni mtu apenda kutoa sadaka, ni mtu apenda kutoka, aitwaje, kufanya dawa, ni mtu yupenda, ni mtu. Kwa hivyo wewe umempenda kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Basi Mungu atakutilia utamu katika imani yako. Kisha mwisho asema wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nari. Na jambo la tatu ambalo litakuzidishia ama litakupa utamu katika imani ni uchukie kurudi katika ukafiri, uchukie kurudi katika bid'a, uchukie kurudi katika uovu, kama unavyochukia kutupa kwenye moto. Vile unavyoogopa, vile ambavyo hutaki kutupa kwenye moto, basi vile vile ukatae ama uchukie kurudi katika nini? Katika ukafiri. Haya mambo matatu ndio yakusaidia wewe upate utamu wa imani. La kwanza ni umpende Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko kitu chochote. Ukimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake utaingia kwa wewe waingia kwenye swala ni arihna biha ya Bilal. Bwana Mtume alikuwa akisema arihna biha ya Bilal, yani ilikuwa kitu kikimkera, mambo yamekuwa dhiki nyingi, basi akimgeukia Bilal anamwambia arihna biha ya Bilal. Yani nini maana yake? E Bilal, tufurahishe kwa swala. E Bilal, tufurahishe, yani kimu swala, tuje tuswali bwana. Si mimi nikiingia kwenye swala nina nini? Na raha. Sio kama sisi tukiingia kwenye swala tutamani iishe. Hiyo siku imamu akirefusha, tutaanza kunungunika, bwana yule imamu naye yajionyesha sijui nini, tushaanza kumtuhumu kisa na maana amerefusha swala. La, sisi hii swala tunafaa kuwa tufurahi kuingia, ni fursa ya akhi ya kuzungumza Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wewe takhayal, fikiria kwa yale madhambi tunayofanya, Mwenyezi Mungu aseme sitaki uniabudu. Aje kwambie sitaki mimi uje uniabudu. No. Hiyo ni yani kama amekwambia wewe utaingia tu motoni. Maanake akukataze kwa ajili ya dhambi zako, labda kwa ajili ya dhambi zetu Mwenyezi Mungu aje atukataze. Wala tuombe Mwenyezi Mungu aene atustiri na tusamehe madhambi yetu. Ametupa fursa kila wakati. Njoo bwana mja wangu, wewe umenikosea, umeiba, umedanganya, umesengenya, umekuwa na suu dhanni, umemtukana yule, umempiga yule, lakini bado njoo, omba msamaha. Omba msamaha. Swali. Hajatukataza, alhamdulillah. Hajatukataza. Yule ambaye asoswali yule ni hatari sana. Manake kama ambaye Mwenyezi Mungu hataki aswali. Na ikiwa wewe huswali, ikiwa Mwenyezi Mungu hataki uswali, manake ni uenda wapi? Uenda motoni. Kwa hivyo tusione tu kuwa mtu kuacha swala basi amewacha tu. La, ni Mwenyezi Mungu hataki yule mtu aswali. Sasa zaidi ya hapo ni Mungu akupe ladha. Subhanallah, kupe ladha katika ibada. Takwa wewe huoni usikii, wataka kuswali tu. Yaani ukisikia kumeadhiniwa, ya salamu, wasikia raha. Kama ambaye kumepigwa kengele, haya bwana chakula hicho. Kwa yule mwenye kupenda chakula. Ama imepigwa firimbi kwa yule mwenye kupenda boli. Prrr, mechi hiyo ndio uangalie mechi, watu wana raha. Basi ndio kwa wengine, kwa wale watu wema wakisikia swala imeadhiniwa ama imekimiwa. Katika thawabu tutataja hadithi mbili ama matukio mawili ya kuonyesha umuhimu ama faida za kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kwanza yule sahaba alikuja ni mbedui. Unajua hawa mabedui, yani sisi tutasema ni wale watu wa vijijini vijijini, wa shamba wa shamba. Ni wale watu ambao hawana mipangilio. Yani anakuja na muuliza Bwana Mtume, hata kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mimbar.
Yeye za kuja pale bwana mtume yuko kwenye mimbari yatoa khutba, amuulize swali, ya Rasulullah ama ya Muhammad, wasema nini kuhusu kitu fulani? Basi alikuja mmoja wa mabedui na bwana mtume yuko juu ya mimbari yatoa khutba, akamwambia ya Rasulullah, mata saa, ni lini qiyama? Saa yani qiyama, qiyama ni lini? Tujipange tujue bwana. Manake nikijua qiyama kesho kutwa taomba toba mzee, sio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, yani hakumjibu pale pale, alingoja mpaka mwisho wa khutba kisha akamjibu. Akamjibu kwa jawabu ambalo ni muhimu zaidi. Yani hakumwambia kiyama siku fulani, akamwambia madha a'dadta laha, wewe ile kiyama umepangia nini? Ushajipanga kwa hiyo kiyama? Manake wewe hata ukijua kiyama ni lini haikufaidishi. Je, ushajipanga kwa hiyo kiyama? Hiyo siku utaulizwa, kwa nini hukuswali? Kwa nini uliiba? Kwa nini ulifanya hivi? Pesa zako ulizipata, ulizifanyia nini? Ulizipata kwa halali? Babako alikuamrisha kitu siku fulani, ulimtii? Siku moja uliona watu wafanya mambo maovu, mbona uliwaunga? Mbona hukuwakosoa? Mbona mbona mbona? Utaulizwa siku ya Kiyama. Basi yule sahaba alipoulizwa umepanga nini? Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, mimi sina swala nyingi wala sina funga nyingi wala sina ibada nyingi, lakini uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Mungu na nani? Na mtume wake. Subhanallah, bahati yake huyu sahaba, bahati yake sana. Bwana mtume akamjibu akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule umpendaye. Subhanallah, bahati yake kubwa sana. Wewe siku ya Kiyama utakuwa na yule umpendaye. Katika hadithi nyingine anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa na yule ampendaye siku ya Kiyama. Wewe wampenda fulani hapa duniani, wampenda mchezaji fulani, wampenda. Tahadhari bwana, tahadhari akhe, siku ya Kiyama utafufuliwa naye yule, huyo ekta, huyo mwimbaji, huyo mwanasiasa, utafufuliwa naye. Ewe Muislamu, wampenda bwana mtume, utafufuliwa naye. Masahaba, mmoja katika wapokezi wa masahaba asema, hatukufurahi sisi kama masahaba, hakuna hadithi iliyotufurahisha kama hii. Kwa sababu gani? Sisi tunajua tumpenda bwana mtume, sisi tulikuwa tunajua kuwa tumpenda. Sasa bwana mtume ashatupa nini? Etwaje kama certificate ama ashatupa yani etwaje makhraji, yani wewe bora tu mpende mtume, siku ya kiyama utakuwa naye na utakuwa naye yeye kwenda motoni? La, yeye atakuwa ndo wa kwanza kuingia peponi. Bas wewe utakuwa naye, mpende tu. Ndio faida ya kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faida kubwa, yani wewe utakuwa naye siku ya kiyama. Na hii hadithi imepokewa na maswahaba wengi. Hadithi nyingine bwana mtume asemaje? Man ahabbani wa ahabba hadhaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm alqiyama. Kalia bwana mtume aliwashika Saidina al-Hasan na Hussein, Saidina al-Hasan na Saidina al-Hussein, akasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwapenda hawa, mwenye kuwapenda hawa wawili, mwenye kunipenda mimi na kuwapenda hawa wawili na kumpenda baba yao na mama yao, yani bwana mtume Saidina al-Hasan, Saidina al-Hussein, Sayyidatina Fatima, Saidina Ali. Sasa mwenye kuwapenda hawa watu watano, basi atakuwa kwenye daraja yangu siku ya Kiyama. Angalia bahati. Unaonaje? Wewe wapende tu. Wapende kisawa sawa. Wapende kisawa sawa. Unajua mtu huwezi kumpenda ikiwa humjui. Mtu huwezi kumpenda ukiwa humjui. Kwa nini sisi tumechagua tumalizie na mahaba ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ili madamu ushajua kwa wafaa kumpenda na ushajua zile faida za kumpenda, basi nenda chukua time yako msome. Kuna vitabu vingi vimeandikwa kwa Kizungu, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, kwa kumzungumzia bwana mtume. Hadithi ziko kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa Kiarabu kumzungumzia bwana mtume. Nenda kamjue mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manake faida yake ni kubwa sana, natija yake ni kubwa. Wewe ikiwa unataka kwenda peponi, hebu mpende mtume uone, automatic kila kitu chako kitabadilika. Utakuwa wewe huoni husikini bwana mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ya mwisho ambayo tutamaliza nayo ni hadithi ambayo bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Man ahabbani, mwenye kunipenda mimi, kana ma'i fil janna, atakuwa pamoja na mimi peponi. Mwenye kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa shahada bwana mtume. Katika hadithi imekuja, katika aya tumezigusia gusia, yoyote ambaye atampenda bwana mtume, haki ya kumpenda, basi atakuwa na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peponi. Na hakuna katika maisha yetu hususan sisi Waislamu, hakuna faida kama kuingia peponi bwana. Hakuna faida kama radhi za Mwenyezi Mungu bwana.
Wewe ukimpenda mtume umempenda mtu ambaye Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amempenda. Kwa hiyo ni fursa adhimu, ni chance, tusipoteze. Tuna nafasi wadogo zangu, tuna nafasi wakubwa zangu, tuna nafasi kubwa ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hizi simu ambazo zinapotosha watu sana, zinapoteza watu, zina mambo ya kipuzi puzi, mambo ya uchafu, mambo ambayo hayana maana, lakini pia zina faida. Sisi Waislamu kazi yetu tuvae, tuzingatie zile faida, tutumie zile faida. Ukitaka utapata vitabu vingi, wewe nenda tukasearch vitabu vinavyomzungumzia Bwana Mtume ni vingi sana. Nenda mjue mtume wako. Utaulizwa siku ya Kiyama, kaburini utaulizwa man hadha, man nabiyuka, utaulizwa nani mtume wako. Sasa ikiwa humjui utampenda vipi? Na huko kaburini utajibu vipi? Siku ya Kiyama watu waenda kwa Bwana Mtume, wewe humjui mtume, uenda kwingine. Waliyadhu billah. Ha? Kwa inshallah kwa hayo yani machache lakini ni mengi, tutakoma hapa inshallah. Kwa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumemzungumza Bwana Mtume mara tatu ama madarasa matatu. Inshallah wiki ijayo sasa tutaendelea inshallah, maana Mungu atupe uhai na uzima, tutazungumza na kina ustadhi, tutaona tuendelee katika yale madarasa ya fiqh. Nafikiri itakuwa imetosha mpaka hapa, na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Tuomba Mwenyezi Mungu atuhakikishie mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atujalie tuwe ni kwenye kutimiza haki, ni wenye kutimiza haki ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumfuate kama inavyostahili, tumfuate mpaka tuwe tutakuwa na wale ambao wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu katika manabii na masidiqina na mashahidi na watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja nao siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.